Kutetea ubingwa wenu msimu huu, Kagera Sugar inaweza kuwa miongoni mwa timu zinazoweza kubaki kwenye kumbukumbu zenu kama mechi ngumu mlizowahi kucheza.
Ya, mchezo ulikuwa mgumu kiasi chake, lakini wao wamejitolea na sisi tumejitolea, tumepambana kwa 100% na makosa ambayo wameweza kuyafanya ndio maana sisi tukaweza kutumia kosa ambalo walifanya ndio tukapata goli.
Hiki miongoni mwa michezo ambayo mmechelewa kupata matokeo na ulikuwa mgumu mchezo wa leo. Mmekutana na mchezo wa aina gani? Ilikuwa ni toughness ya Kagera Sugar ama ilikuwa ni technical game?
Ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia Kagera wapo katika nafasi ambayo pia sio nzuri, sio ridhisha. Kwa hiyo ina maana katika hii michezo ya mwisho wao wanapambana ili kuweza kujinasua katika nafasi hizo, lakini sisi pia ukiangalia tunagombania kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumeweza kwa 100% na ndio maana tumeweza kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Michezo hii ya mwishoni mmekuwa mkipata magoli machache tofauti na jinsi ilivyozoeleka mwanzoni. Mwalimu, shida iko wapi?
Kwa sababu kila mchezo ambao tunacheza sasa ni mchezo mgumu, kwa sababu ni mechi ambazo tunazo katika nafasi mbaya. Kwa hiyo na wao wanakuwa wanapambana ili kuweza kutetea kutoka kushuka daraja. Kwa hiyo sisi kama timu ni kuweza kufocus katika kila mchezo tunaocheza ili kuweza kupata matokeo mazuri na kuendelea kuongoza ligi.
Na ni sehemu gani Kagera walikuwa bora sana kwenye mchezo wa leo?
Na mimi nadhani wamefanya vizuri kwenye defense na hata goalkeeper wao ni mzuri pia ameweza kujitahidi, lakini sisi kama Yanga tulipambana na kuweza kutumia zile nafasi. Kila wanapokosea basi tulikuwa tunajitahidi kupata nafasi, lakini mwisho wa siku katika nafasi moja walikosea pia tumeweza kupata goli.